Makulia ntalia na yeye, kucheka ntacheka na yeye.
Wataalamu wa mambo wanasema muziki si vita, muziki ni lugha nzuri ambayo watu wengi tunazungumza kwa pamoja. Kwa hivyo hakuna ushindani wowote kwenye muziki. Kikubwa mnafanya muziki mzuri, basi nyinyi nyote mnakonga nyoyo za watu wote duniani. Hili limethibitishwa na Diamond Platnumz. Hii ni mara baada ya kuposti ngoma ya ALIKIBA kupitia Insta story yake na kusema kwamba ni ngoma yake pendwa. Ni ngoma gani ya ALIKIBA Diamond Platnumz kaipost? Karibu hapa hapa kwenye E-Trending ya Rick Media. Of course, ALIKIBA ni king wa Bongo Flava, lakini pia Simba Diamond Platnumz ndo Simba ambaye tunaye kwenye Bongo Flava. Hawa watu wawili wanatajwa kama washindani wakuu kwenye muziki wa Bongo Flava. Yani ukitaja watu ambao wanalipambania game na wanashindanishwa sana, huku tutamweka ALIKIBA, huku tutamweka Diamond Platnumz. Sasa hawa ni watu ambao kwa vyovyote vile watu wana picture kwamba ALIKIBA hawezi kusikiliza muziki wa Diamond na Diamond hawezi kusikiliza muziki wa ALIKIBA, lakini Diamond amewa prove wrong kwa kusema hicho mnachotaka kusema nyinyi, mimi mbona kwangu hakipo, mimi napenda muziki mzuri. So yeah, amepost kupitia Insta story yake kwamba sio kwamba amejiposti yeye video na usikiliza wimbo, bali ameposti kipande cha wimbo huo alafu akaandika favorite. Oh my God, I love this Bongo Flava. Karibu sana, hii ni E-Trending as I told you, mimi ni Sarafina Jerry. Let's go with Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA. Yeah. Kama nilivyokuambia bana, Diamond Platnumz amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake na ameandika, amepost kipande cha wimbo hapo wa ALIKIBA Asali, alafu akaandika favorite, alafu akaweka kombe, alafu akaweka na kopa. Sijui unanielewa lakini. So yeah, Diamond Platnumz mmoja kati ya mtu ambaye huwezi kumweka pamoja na ALIKIBA. Yani huwezi kulitaja jina la ALIKIBA ukataja jina la Diamond kwa na wewe mwenyewe ukahisi kabisa you comfortable kuwataja kama ni washikaji. Yani utajiona kabisa uko wrong, very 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 wrong. Lakini hii inapotezewa kabisa na Diamond, na mara kadhaa amekuwa akisikiliza nyimbo za ALIKIBA. Anaweka, anashare kabisa kwenye Insta story yake. Mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo. Na mimi juzi kati tu hapa nilikuwa naongea na washikaji zangu, wakawa wananiambia ALIKIBA nani Diamond huwa anaposti anasikiliza nyimbo za ALIKIBA. I don't know what I was thinking, lakini nilisema na huwa hafanyi hivyo, ni kama Diamond aliwasikia leo kaja kuposti. So yeah, Diamond Platnumz kwake when it comes to music inaonyesha yeye ana principle kama za kwangu, yani kwamba good music is good music. You know, you don't have to choose like, oh, you know what, mimi ndasikiliza hiki au mimi ndasikiliza kile. You don't have to do that. Wewe unachotakiwa kufanya ni kusikiliza muziki mzuri. Sasa wananzengo wanasema we Diamond, kama unasikiliza ngoma ya ALIKIBA we sikiliza tu for your own risk, lakini ALIKIBA kukujibu hilo sahau mjomba. Watu wanasema Diamond unatafuta kiki eh? ALIKIBA hatoi kiki mwenzako. Yaani wewe kama umesikiliza wimbo wa ALIKIBA, sikiliza for your own risk. Eti kwamba yeye atakuja kukuposti ashukuru, hilo sahau. Wabongo ndo wanasema hivyo, na hiyo yote ni kwa sababu wanamjua ALIKIBA wao. Wanamjua kabisa kwamba ALIKIBA wao, oh, ALIKIBA wao bana ni ALIKIBA wao. Mimi sitaki kusema mambo mengi. So yeah, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanazidi kunithibitishia kwamba hakuna ubaya wowote kusikiliza ngoma ya mtu yeyote, kwa sababu muziki ni lugha nzuri tamu na ambayo inazungumzwa worldwide. Yaani ni lugha ambayo haihitaji mzaliwe sehemu moja, haihitaji nyinyi mpatane eti ndio mwanze kusikiliziana ngoma. Yaani muziki uko na uko wake tofauti na wa kwenu. Yaani beef zenu hazihusiani na muziki, tofauti zenu hazihusiani na muziki, ushindani wenu hauhusiani na muziki. Yani wherever you go, good music, it's a one language for you all. Yeah, kokote mnakoenda, muziki mzuri, hivi mzuri mzuri, muziki mzuri, yes, ni lugha ambayo nyinyi nyote mtaizungumza. Yani haijalishi mko kwenye circumstance gani ile. Lugha tamu, lugha nzuri ya muziki lazima itawaunganisha pamoja. Hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anathibitisha kwetu sisi wapenda muziki mzuri kwamba huna haja ya kuchagua timu ya kusikiliza muziki wake. Ipo siku Huyu Diamond tutakuja kuona ameposti wimbo wa Harmonize akaandika my favorites. Hapo ndo tutachanganyikiwa huko Instagram. Sasa tofauti ya Alikiba na Harmonize, Harmonize lazima repost. Sema one love Simba, no matter what, I got love for you. Yeah, kwa sababu ni baba yake kimuziki. Lakini nasema hivi kwa sababu si rahisi sana kumuona mtu ambaye anashindanishwa na mtu fulani au anatajwa kuwa ni mshindani wa mtu fulani, kuona amefanya kitu kama ambacho amefanya Diamond Platnumz. Hii inaweza ikawa sio mpya, lakini kila akiifanya inakuja na kaupya fulani hivi kwamba sasa bro ni kama anakubali kwamba vyeo vyote vya Alikiba au bro ni aje ni vipi? Yani watu kama hawaelewi hivi eh? Inakuwaje sasa? Yani Alikiba amekuzidi kete au? Lakini haiko hivyo. Mimi kama ambavyo siku zote huwa nasema na nitaendelea kusema kwamba muziki mzuri ni dawa. Muziki mzuri ni kwa kila mtu, haijalishi huyo mtu amekufanyia nini, lakini kama anafanya muziki mzuri, excuse you, lazima utausikiliza. Muziki mzuri hauna noma na mtu, yani sijui unanielewa. Kuna watu wengine najua wamepanic muda huu. Sasa hivyo unajishusha na good music wewe. Wewe unaweza kujishikilia. Asali ni wimbo wa Alikiba, yes, lakini Diamond Platnumz ndo ameuweka pale. Na sio kwamba kaweka tu, kaweka na ameandika favorite, yani wimbo wake kipenzi, yani wimbo anaoupenda. Nyinyi mnacheza nyinyi eh? Mnataka nini nyinyi? Good music. Haya, hizo hapo. Na naamini hiko alichokifanya Diamond Platnumz, kama watu wengi wangekuwa wanafanya, hakuna bifu basi. Yaani hakuna, si ajabu fulani ambaye unajua ana bifu zito na fulani, kutwa kucha anasikiliza hizo nyimbo za fulani, au anatazama hizo movie za fulani, au anaangalia hizo kazi za mtu fulani. Ya, kwa sababu kazi nzuri huwa haijifichi. Yani kama hivyo, wacha tuzungumzie muziki kwa sababu tumestick kwenye muziki huku kwa Alikiba na Diamond Platnumz. Yes, Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, yoyote yule. Tunahitaji kuona vitu kama hivi vingi sana vinakuja, na hiyo ndo itakuwa na tafsiri nzuri kwenye muziki wa Bongo Flava, na hiyo ndo itakuwa na tafsiri nzuri kwenye ubinadamu. Japo wengine watasema kibiashara, lakini are you sure kwamba Diamond Platnumz akisikiliza ngoma ya Alikiba biashara yake inashuka? I don't know much, lakini nafikiri muziki mzuri nyinyi hamjawahi kukutana nao ukapenya haswa kwenye masikio yenu, au hamjawahi kuupatia nafasi muziki mzuri. Hauna dini, hauna kabila, hauna rangi, hauna kibu. Yaani wewe ukiusikia muziki mzuri, haijalishi huyo mtu alofanya hiyo ngoma ana makosa kiasi gani, utatikisa kichwa. Utakiri mwenyewe kama unaupenda huo wimbo. Usipokiri, hata tu kichwa chako kitakusaidia kukiri, kwa sababu utakuwa unauimba imba. Means umeukariri. Unakariri vipi kama hujasikiliza? Unacheza wewe. So yeah, Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko real. Mi kwangu namuita real kwa sababu iko alichokifanya ni kitu real. So watu wote wanaoweza kuwa kwenye nafasi ya Diamond Platnumz wakafanya hicho kitu, lakini yeye haweza. Kwa mtu ambaye kucha kutwa wanamtaja Alikiba kama mpinzani wa Diamond. Kwa hiyo kwa mtu yoyote kwa haraka haraka huwezi kufikiria kwamba eti ni mposti. Ni kama umepiga goti kwamba umetubu kwamba baba we nenda, we mkali kuliko mimi. Lakini here we are, Diamond Platnumz anasikiliza ngoma ya Alikiba Asali. Wewe unataka asali wewe, sio chapati tena, unataka asali wewe. Haya, utapatiwa asali ndugu yangu. So yeah, big shout to Simba, Diamond Platnumz, big shout to Alikiba kwa ajili ya kufanya muziki mzuri. Big shout kwa wote ambao wanapenda muziki mzuri and wana support muziki mzuri. And big shout to me kwa kukupa story nzuri na kupenda muziki mzuri vile vile. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Ndio. Mimi ni Bintu Jerry. Make sure and check Instagram as Sarafina Jerry Official. But for now, I'm done just like that. Bye. Kiss kiss.